Kumbe ili kupata utajiri unahitaji hekima, na ukimwona mtu ni maskini amekosa hekima. Narudia tena, kumbe ili kupata utajiri unahitaji hekima, na ukimwona mtu ni maskini maana yake amekosa hekima. Hamna kitu kibaya duniani kama umaskini. Kichukie kama ukoma. Na ukiona unaendelea kuwa maskini, familia umetoka kwenye umaskini, unaendelea kuwa maskini, sio mpango wa Mungu mwanadamu awe maskini, ila Mungu anawapenda maskini. Lakini mpango wa Mungu amtoe mtu katika umaskini, anasema anawatoa watu kutoka jalalani kwenye njaa na kuwapandisha na kuwaketisha pamoja na wafalme. Kwa maskini ameumbwa kwa ajili ya kuwa ushuhuda. Umaskini ni nini na utajiri ni nini? Somo linaitwa nguvu au hekima ya kupata utajiri. Ni mpango wa Mungu mwanadamu atajirike. Ngoja nikwambie kitu. Kama Mungu angependa mwanadamu awe maskini, asingeumba dunia na kila kitu. Tuko wanadamu bilioni 8 sasa hivi, bilioni 8. Lakini ameumba mashamba, mito na samaki baharini ambao wanatosha wanadamu wote. Ila tu kuna watu wachache wamechukua vingi, wengine wamechukua kidogo, wengine wanapata shida. Na hamna kitu kibaya kama umaskini. Jana wakati naondoka asubuhi, unapanda ndege, unasikia raha kwenye ndege. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka Dodoma Dar es Salaam asubuhi leo saa 11. Tumekaa airport pale kutoka saa 10 mpaka saa 11, 12 kasorobo ndege imekuja. Tunaingia. Nikafika na usingizi. Nikafika saa 1 tuko Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua gari, leo niko kanisani. Kuna raha. Kuna kitu cha tofauti. Wanaopanda mabasi, kuna tofauti ya kupanda basi la Kajambanani na basi ambao unajikunja unakuwa na kajuisi. Mwanadamu Mungu alimuumba afurahie uumbaji wake. Sio mpango wa Mungu mwanadamu kuwa maskini. Sasa nisikilize vizuri, kama umefundishwa sehemu nyingine futa, kwa sababu ulichojifunza kitakuharibia. Unachokiwaza ndipo utakapokuwa. Huwezi kuwa zaidi ya kile unachokiwaza. Kwa ulifundishwa maskini ndio kumtii Mungu. Naomba nikwambie, sio kweli, sio Biblia. Na nitakupa ushahidi. Sasa kama nitakupa ushahidi alafu utataka kuendelea kuwa maskini, matatizo yako. Mimi nimemaliza, ninaona mkono. Ila leo ukielewa somo hili utachukua hatua kwa sababu ya mafundisho na utakuwa tajiri. Sasa nisikize kwa makini. Utajiri maana yake nini? Utajiri sio magari matano eti na kuongoza msafara, huo ni upumbavu. Utajiri sio kuwa na mapesa kwenye benki au chumbani yamejaa kote, huo ni upumbavu. Mimi siongelee utajiri huo. Utajiri ni neema ya kupata mahitaji yako yote unayotaka na kuzidi. Narudia, utajiri ni neema ya kupata mahitaji yako yote. Nikitaka leo mimi binafsi nikanunue suti mpya, siulizi maswali, naenda kuingia ATM, navuta mshiko, naenda dukani, nachukua suti mpya. Nikitaka leo nikanunue gari, naingia benki, najaza fomu, naenda kununua gari. Ndio nachokiongelea hicho. Nikitaka leo nile kuku na chips na nyama nyumbani kwangu, nachukua hela, nawapa watoto kanunue kuku na chips, tunakula. Chochote kilicho chema nikikitaka ninacho. Ndio inaitwa utajiri. Kwa usichanganye mambo. Utajiri sio kuvaa nguo ambazo unataka watu wapige makofi barabarani. No, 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 mimi siongea habari hizo. Utajiri na ukufundisha leo ni utajiri wa kupata. Watoto wamekwama ada, inafika mwezi wa kwanza, sio unapiga simu kwa kila mtu nimekwama. Unaenda kwenye kibubu chako, unachukua hela ya ada, unalipa watoto wako. Ndio maana ninachokiongea mimi. Mungu, Biblia kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 anasema na Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji. Unapohitaji chochote Mungu amekupa. Kwa hiyo siongelee kwamba na akaunti ambayo ina hela mengi. Ila nikitaka leo nahitaji gari, nahitaji nyumba, nitamuomba Mungu atanipa kazi, nitapata hela, nitaenda kununua gari, nitaenda kujenga nyumba. Nikitaka.
Sio maana kwamba sasa kuwa tajiri maana nijenge nyumba kote Zuzu, hata nikitembea watu wananipigia makofi na nyumba. Pumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea utajiri kwa maana ya kupata mahitaji yako unapokuwa unafanya nini? Unataka. Maisha sio magumu sana. Mungu hakuumba mwanadamu aweze kumtesa. Mungu alimuumba mwanadamu aweze kufurahia uumbaji wake. Kwa nani hapendi kupanda ndege? Kwa nani hapendi kupanda gari yake? Kwa nani hapendi kukaa kwenye AC na kula kiyoyozi? Nani? Nani anafurahia maisha ya maskini? Ni shida, ni tabu, ni maumivu. Unaweza kukimbia mpaka watoto. Kuna wazazi wamekimbia mpaka watoto tena wapendwa, ameshindwa kulipia ada. Akasema nenda kuhubiri injili sijui Mozambiki. Unajua Msumbiji? Umaskini ni mbaya. Umaskini ni mbaya. Tena taratibu sasa, kwa sababu kuna wengine watashindwa kulielewa, lakini mimi napenda nikufundishe. Na naomba nikwambie katika madhabahu hii sitakuelekeza kitu ambacho Bwana hajakifanya. Sasa kuna watu wanakufundisha vibaya, nakwambia unataka kuwa tajiri, toa toa. Huo ni ujinga na kukosa akili. Utajiri haupatikani kwa kutoa. Sio mjinga. Njoo nikuombee, pokea utajiri. Hamna kitu kama hicho kwenye Biblia. Huo ni utapeli. Huo ni wizi wa mchana kweupe. Ila kwenye Biblia hii inakufundisha. Unapokuja kanisani tunakuombea, Mungu anafungua milango ya baraka. Lazima ufanye kazi ili uweze kupata utajiri. Hakuna namna nyingine. Hakuna pesa zinashuka kutoka mbinguni kanisani. Mungu anakuletea pesa. Huo ni utapeli, ni wizi wa mchana kweupe. Usije ukadanganyika. Amka macho, angalia Biblia inasema. Ndio maana ninapokufundisha, ninakufundisha na kwenye mistari ya Biblia. Niliwaambia Ijumaa. Ile Ijumaa tumemaliza ibada, nimefanya kazi mpaka saa 10 asubuhi. Taa yangu inawaka. Nikalala saa 10 mpaka saa 11. Saa 12 na nusu nilichelewa mpaka ndege. Mungu amenipa neema tu. Kidogo nikose ndege. Nimepanda ndege kwa muda wa masaa mawili, nimefika Dar es Salaam, nimeingia kwenye kipindi mpaka saa 11 jioni. Sijalala. Usingizi ukija nachukua kahawa. Nimerudi nyumbani saa 3 usiku ndo Dar es Salaam. Saa 10, saa 8, saa 8 usiku inabidi uamke uwahi airport. Leo asubuhi niko hapa nahubiri. Nikiwa na pesa mfukoni, niambia nini? Sio muujiza. Muujiza uliotokea nilipata kazi ambayo imenipa pesa mfukoni. Mungu amefungua mlango. Mwingine amelala nyumbani amekosa kazi kabisa. Lakini ninachosema ni kwamba tunachokuombea hapa ni kwamba Mungu akupe neema ya kupata mchongo. Watu wakubariki. Lakini hapa hatukufundishi kwamba unakuja kusali hapa masaa siku 21 upate utajiri. Huo ni utapeli na wizi. Hamna kitu kama hicho kwenye maandiko. Sasa twende taratibu. Hekima ya kupata utajiri. Unapataje utajiri? Kitabu hiki Biblia, kulingana na kitabu, narudia tena leo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24, anasema Yesu Kristo ambaye tunahubiri kupitia kitabu hiki ni nguvu na hekima ya Mungu. Narudia tena mstari, kitabu cha Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa 2, anasema mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka umjue Yesu, uwe na nguvu ya kiroho, lakini Mungu anataka uwe na hekima ili upate utajiri. Narudia tena. Mungu anataka umjue Yesu Kristo na kutembea na Mungu na kumtumikia ili upate nguvu ya kiroho. Lakini anataka pia upate hekima, Utajiri haupatikani kwa nguvu ya kiroho. Utajiri unapatikana kwa hekima. Hekima ni kutafuta mbinu, maarifa ya kuweza kupata utajiri, ambao Biblia hii imetoa maarifa hayo katika kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali kimejaa maarifa na hekima ya namna unaweza kuwa tajiri. Mchungaji, sikuelewi kwa maana gani? Kwani kuna mtu apendi kuwa tajiri? Kwani kuna mtu apendi kwamba kiatu chake kianza kwenda upande na mimi anunue kiatu kipya? Kwani kuna mtu ambaye suti yake ikianza kuchakaa mpaka anasema watu maji ya Dodoma mabaya, kumbe ni kwa sababu suti imechoka? Bwana Yesu asifiwe. Hataki kuvaa suti mpya. Kwa nadhani kuna mtu apendi mtoto wake akasoma shule nzuri? Maamuzi ya kubadilisha historia ya maisha yako yako kwako wewe utakapojua kanuni za kibiblia, hekima. Ngoja nikwambie kitu. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Haijasema watu wangu wanapotea kwa sababu hawafungi siku 21. Haijasema watu wangu wanapotea kwa sababu hawasali masaa 24. Kwa kumbe kwenye Biblia kuna nguvu ya kiroho. Ndio maana siwezi kuacha kusali, siwezi kuacha kuomba, siwezi kuacha kumtafuta Mungu. Lakini ile nguvu inakusaidia kupata hekima ili uweze kufanikiwa kwa maisha haya. Ndio maana kuna watu wengi wana nguvu za kiroho lakini ni ombaomba kutubu. Kuna watu wengi akianza kuomba mpaka hali zinatikisika, lakini anavaa suruali imetiwa kiraka nyuma. Hakuna uhusiano. Ila unapopata hekima ya kupata utajiri, kuna vitu vya kufanya ili uweze kupata utajiri, sio kuomba na kusali. Kuomba na kusali kunakusaidia kuleta ulinzi, kukupa afya njema, kukulinda na wabaya, lakini kuna kitu cha kufanyika upande wa pili ili upate utajiri. Usije ukadanganyika. Katika kitabu cha Mithali kuna maeneo manne ambayo ni ya msingi sana ili kuweza kupata utajiri. Eneo la kwanza ni sehemu ya fahamu, akili yako. Kitabu cha Naumu sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Wewe kichwani kwako unawaza nini? Unajua mimi nilalaaniwa, unajua mimi si hatuna uwezo, unajua baba yangu ndo alifanya hivi, baba yangu aliacha viwanja huko, baba yangu aliacha mashamba, ndio maana leo mimi napata shida. Angalia wazazi walikuwa na utajiri, ndugu zangu wamefanikiwa. Huku ukikosea huku, ukikoroga huku kichwani, kwisha habari yako. Anasema nayajua mawazo nayawazia nyinyi. Yeremia 29:11. Ni mawazo ya heri, sio mabaya, kuwapa nyinyi matumaini, kuwapa nyinyi utajiri, kuwapa nyinyi baraka, kuwapa nyinyi mema siku zenu za mwisho. Ndicho Mungu anachokiwaza. Kataa kuwaza mabaya. Fanya maamuzi magumu kwamba kichwa hiki hakitawaza mabaya. Najua hata kama nitakuwa leo nimeishiwa pesa kabisa, hata hivi nitapita. Hata kama naona ada imefika, watoto wanahitaji, Mungu atanipa uwezo. Siogopi, sitishiki, sibabaiki. Mungu anataka watu wenye misimamo migumu hapa. Mambo mengi kwenye maisha yako yanatokea hapa. Ndio maana unatakiwa umjue sana Mungu ili hapa kuwaza kwako na kufikiria kwako kufanane na Mungu. Vinginevyo utakuwa unafikiria kama kijijini kwenu ulikotoka. Uwe na mafikirio na mawazo ambayo yanafanana na Biblia inasemaje kuhusu maisha. Ndicho Mungu anataka. Lakini nikwambia eneo la pili ambalo ni la msingi sana, mpendwa katika Bwana. Labda tusome Mithali 26 mstari wa 14. Mithali 26 mstari ule wa 14. Tuone maandiko. Sikiliza kwa makini.
Labda tuanzie mstari wa 13. Sikiza kwa makini. Naongea kuhusu hekima. Hekima inatoka kwenye neno la Mungu ya kupata utajiri. Sikiza kwa makini. Anasema mtu mvivu husema, mtu simba yuko njiani, simba yuko njia kuu. Mtu mvivu kutoka kichwani kwake anawaza kushindwa tu. Unaambia sikiliza brother, wewe unataka kufanya upate hela kidogo, mambo magumu. Anakuambia sijapata kazi mwaka mzima, huu mwezi wa 6. Unaambia sikiliza sasa, sikiliza, mimi nakupa dili. Nakupa shilingi 5,000 hii. Nenda sokoni, panaitwa wapi? Majengo. Ukifika pale, angalia wale vijana wanafanya biashara. Ingia kule ndani, kanunue vitu vichache, alafu toka navyo nje, tembea navyo tuuza. Tembea navyo tuuza. Mchungaji, nimekuelewa. Unampa shilingi 5,000. Naongea kuhusu mtu mvivu, anaogopa simba. Akitoka pale nje, akili yake sana anamwambia, hivi mimi, eti nikaanza kutembea nauza vitu mkononi. Mimi, who are you? Wewe ni nani? Yaani watu kabisa aibu tu, watu kijijini wanione, anauza vitu mkononi. Wewe tatizo lako nini? Kwani wakikuona halafu wanakupa chakula? Wanakupa ugali? Wanakununulia nguo nyumbani kwako? Acha ujinga huo. Ondoa mfumo unaitwa mshipa wa aibu wa kipumbavu kabisa, mawazo ya kizamani kabisa. Badilika namna ya kufikiri kwako. Nikikwambia kitu kafanye, ukikielewa kafanye. Alafu ukinunua mzigo wote ukauza, sawa, tutajifunza kutokana na hapo. Lakini tii maelekezo. Anasema mtu mvivu anasema, yani hapa mimi na mdogo wangu na mjomba wangu mmoja nyumbani huko kwetu. Mama yangu akaniambia mjomba wako anaathirika. Yeye ameoa wake kama watano hivi. Lakini nyumbani anakuja kula ugali ajui nani amenunua. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mtu msaidie mjomba wako aende akajifunze udereva, kuna sisi tumepata nafasi. Nikamwambia hamna tatizo mjomba, njoo tuongee. Tumekuja kuongea, akasema sawa, wiki ijayo naenda mjomba. Haya, wiki ijayo nampigia simu. Mjomba, nimetafakari, hapa nimeota ndoto za kuanguka na gari. Mimi sitaki. Maskini. Akakataa. Ndani ya akili yake kumejaa ujinga. Mtu mvivu, mtu mvivu. Yaani kuna mtu ambaye ni maskini. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu. Leo mtu ambaye amekaa vizuri kichwani, ukichukua mali zake zote ukampa mtu maskini, mtu ambaye ni mvivu, mjinga, mnyang'anye vyote, baada ya miezi 6 huyu mjinga atakuja kumuomba tena huyu jamaa. Sijui kama unanielewa. Utajiri ni mbadiliko wa ndani ya kichwa chako, namna ya kufikiri. Hii dunia assume au fikiria umeumbwa wewe peke yako, na usimwogope mtu yoyote kwa jambo jema. Usimwonee aibu mwanadamu yoyote, watakucheka tu hao. Kama ni jambo jema lifanye kwa bidii zako zote. Mjomba wangu mmoja alikuwa anashindwa maisha magumu, watoto wanashindwa kwenda shule, akawa anabeba mzigo mgongoni. Tukakutana naye siku moja, nikamwambia mjomba, vipi, mbona unajiadhirisha, unabeba mizigo mgongoni kusaidia watu? Akaniambia mjomba, sitaki kuomba. Hamna kitu kibaya duniani kama kuombaomba. Ni kitu cha ovyo kinakudhalilisha. Amua kubadilika mtazamo wa kichwani. Hapa mtu mvivu yeye anawaza mabaya, hawazi mema. Anaenda kafanya kazi sehemu fulani bwana, kuna watu wanajenga jenga. Mchungaji, yaani mimi naogopa wale watu, nikifika tu naanza kuhamiaje. Wewe badilika namna unavyowaza. Acha kuwa mvivu. Ngoja nikuendeleze. Nasema 20 mstari wa 10 na endelea pale mbele. Anasema kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake. Sikiza kwa makini. Kama vile mlango, yani mlango unavyofungua. Anasema ndivyo mtu mvivu katika kitanda chake. Saa 12 asubuhi. Saa hizi kuna baridi. Anaamka saa 3 asubuhi. Brother, unaweza kunipa hela ya chai kidogo? Mimi nimeamka saa 11 Badilisha mtizamo wa maisha yako, usiwe mvivu, kataa usingizi. Hakuna mtu aliyefanikiwa duniani kama bila usingizi. Sawa, utasikia kwenye redio. Usingizi ni sumu ya mafanikio kulingana na Biblia. Sikiliza kwa makini. Anasema mtu mvivu utia mkono wake sahanini kwa mchosha kupeleka tena kinywa. Yaani mtu mvivu hata kula ugali, anachukua ugali, naona nimechoka, hata kula najisikia uvivu. Wewe alafu unajisifu kwa kitu kama hicho. Umechoka kufanya nini? Kula. Yaani hapa nimekwambia akili yako kosea namna ya kufikiri, unakuwa mjinga. Hakuna mtu mvivu akaweza kufanikiwa. Ndio maana wanakuwa wanatapeliwa. Juzi amekuja mtu mmoja, ukitaka utajiri wa milioni 50 unatoa 200,000. Ukitaka utajiri wa bilioni 1 inabidi utafute bilioni 1. Leta leta, nitakuombea, alafu utapata pesa, utakuwa tajiri wewe. Sasa ukiwa mvivu, mtu anakuja kuniambia, mchungaji, kuna mtu ameniambia nikipeleka hela ataniombea. Mwambia toka, wewe ni mjinga, hufai kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mpendwa katika Bwana, ninasema tena, ninasema kwa maumivu makubwa, hakuna mafanikio duniani bila kufanya kazi. Sahau. Badilisha namna unavyofikiri, badilisha namna unavyotazama mambo. Hakuna ndondokewa dunia hii, ila Mungu akupe neema kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Na kwenda ndani sasa, somo letu kuu ni hekima kwa ajili ya kupata utajiri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 na wa 18, maandiko yanasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri. Ni mpango wa Mungu akupe utajiri, uwe na mahitaji yoyote unayoyataka unapoyataka. Ndio maana utajiri. Sijakwambia uwe na mabilioni kwenye benki account za nini, ila unapohitaji pesa Mungu anafungua mlango, unapata pesa. Ndio maana yangu. Kwa badilisha namna unavyojifikiria, badilisha namna unavyofikiria. Sifa kubwa za kupata pesa, ya kwanza, tambua kwamba fedha ina thamani. Narudia tena, tambua kwamba fedha ina thamani. Ukipewa shilingi 10,000 ithaminishe, ione kwamba ni kitu cha thamani. Usipende kutumia hela haraka haraka. Kuwa ni mtu ambaye unatulia kwanza kabla ya kutumia hela. Kuwa mchungu kwenye kutumia hela. Mithali 11:28 inasema wazi kwamba usiwekee imani fedha. Lakini pia Mithali 10:15 inasema wazi kwamba ukiwa na fedha inakuwa ni ulinzi kwenye maisha yako. Umeugua kidogo, nenda hospitali. Umepata ajali chochote, unajitibu. Una mahitaji ya kula, unafanya, inakuwa ni ulinzi, inakuwa ni ulinzi. Lakini kama unakaa kwenye familia zetu za Kiafrika, hata usiwe na hela, hata ukienda kwenye kikao wanakudharau, amekuja yule, yeye amekuja, maneno mengi. Hebu tusalie tu kwanza, mtu wanakudharau. Kwa pesa lazima uiheshimu, lakini ujue Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata fedha. Kwa usije ukafanya ukaiabudu fedha. Biblia inasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, lakini fedha, watu wengi wamepotea kwa sababu ya kupenda fedha. Kwa usipende fedha kuliko Mungu. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Fedha ni kitu cha ziada, lakini iheshimu hela. Usio mwepesi kuwa na matumizi. Ainifurahisha baba yake mzee mchungaji, anasema anajinyima chakula leo ili angalau pesa za kumsaidia kesho na kesho. Chakula.
Kula si utakula tu. Hamna mtu ambaye kufa kwa sababu ya njaa siku moja. Ukipata leo 10,000 sio ndio ukaanza kununua chips. Unajua maisha yale mafupi ya huo ni ujinga. Kama ikibidi kula ugali na mlenda, kula ugali na mlenda, umetunza hela mfukoni. Hiyo ndio akili inaanza kuja sasa. Vinginevyo utaanza kusema chuma ulete, chuma ulete. Unajua baba mchungaji anapata chuma ulete, chuma ulete ni wewe mwenyewe. Wewe ndio shetani, usidanganye watu. Jambo la pili, jiepushe na fedha za haraka. Mtoto wangu alipokuja juzi likizo, niambia baba, unajua nataka niwe tajiri. Nikamwambia unakuwaje tajiri? Nitafutie kama shilingi 20 hivi. Nimeona kuna sehemu wanapiga, inaitwaje ile? Wana beti, unamjua kwenye kubeti? Mimi nakwambia, mimi naona kabisa nimefunuliwa na Roho Mtakatifu. Nikipiga nikishinda napata 40,000. Nikipiga 40 napata 100,000. Nikipiga 100,000 napata milioni 1. Nipe tu siku mbili baba, mimi nitakubadilishia maisha, nitakuwa tajiri sana hapa mjini. Mpendwa katika Bwana, hakuna mtu duniani, naomba nikuthibitishie hapa, ambaye amewahi kuwa tajiri kwa sababu ya kubeti. Haipo. Wengi anapiga hela leo na zinaisha kesho. Zile pesa kama zina majini vile. Azikai. Usiwe na haraka. Usichukue hela yako kwenda kupoteza kwenye beti. Tafuta pesa itunze. Hamna beti ambayo imetengenezwa duniani kwa ajili ya kufanya utajiri. Haipo. Ile ni michezo namna ya kukusanya hela za watu nyingi na kuwarudishia kidogo, ndio mchezo unaendelea. Kwa kuna wakati utapata, kuna wakati utaliwa, na wakati unaweza kuliwa vibaya. Usidhubutu. Achana na hiyo biashara. Tafuta pesa kwa jasho lako, itakuwa pesa ya kudumu. Mithali 11 1 ule mstari wa 19, Mithali 1:19 anaongelea kuhusu mali za haraka haraka. Jambo la nne kuhusu pesa, kuwa na ndoto. Biblia inasema unawaza nini katika maisha yako? Kitabu cha Habakuki sura ya 2 anasema ile ndoto iandike. Binti amekuja akasema nilikuwa na mambo matatu ya kufanyika mwaka huu, Mungu amenitendea moja. Lazima uwe na nini unataka Mungu akufanyie ili ufanye bidii katika hiyo. Lazima uwe na ndoto. Unawaza nini kuhusu maisha? Mwaka huu tunaenda mwaka 2024, huu mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, unataka Mungu akufanyie nini? Maono yako makubwa kuhusu mwaka huu ni nini? Unajua Mungu akiamua, unajua Mungu anaweza kumjalia huyu. Naomba nikwambie hakuna kama hicho katika Biblia. Mungu anaangalia watu wenye akili ambao wanaweza kuwaza. Haijalishi unasoma shule au hujasoma shule, hekima ya kujua kwamba napanga mipango. Baba, naomba kwa ajili ya. Ngoja nikwambie, kama una ndoto hutakosa kuja asubuhi kanisani hapa. Baba, naomba kwa ajili ya ndoto. Inakufanya uache shuka lako uende kwenye ibada asubuhi kwa ajili ya kumlilia Mungu kwa ajili ya ndoto yako. Kama huna ndoto, huwezi kufanya chochote bidii. Utakuwa unaishi kwa namna yako wenyewe. Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema maandalizi ya moyo ni ya kwako. Mungu akupi kitu ambacho hujakitaka, kwa sababu Mungu anagawa vyote. Kwa hiyo jua sio lazima uombe, hakuna mtu anaombea jua, lakini kuna mahitaji yako binafsi. Maana Zaburi 37 mstari wa 4 anasema Bwana atakujalia haja za moyo wako. Kuna haja za moyo wako, haja unataka nini? Ili iwe sababu naenda kanisani, nitajifunza, nitasali, nahitaji mambo haya yatokee kwenye maisha yangu. Ngoja nikwambie kitu. Wiki iliyopita nakupa tu mfano mzuri. Nimefika Alhamisi, pesa zangu zote zimekata. Na kama kawaida, bwana, Jumapili natakiwa usafishe gari. Inabidi watu wasafiri. Ni mama ananipigia simu, mama mzazi, Sako, nitafutie kama 50 weekend hii, sina hela mwanangu. Na kuaminia. Nikiangalia akaunti yangu nikibonyeza balance, sioni hiyo hela. Nikaja kanisani. Baba nisaidie.
Najua kwamba una uwezo wa kunifungulia milango, nahitaji pesa. Nikamlilia Mungu karibu wiki nzima. Imefika Alhamisi, Sako tunakutaka, njoo tufundishie kitu fulani. Siku moja tutakupa tiketi ya ndege, tutakurudisha Dodoma, njoo pesa, tunakutumia na hela ya kula. Sasa mtu akikwambia nakutumia hela ya kula, unaelewa maana yake? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakesha, nikasema nitafute mzigo, nikafanya kazi. Leo nasimama hapa siombi cha mtu, kwa sababu Mungu anachokifanya sio nakuletea hela. Mungu anakuunganisha na connection kwa ajili ya kupata pesa, lakini ukishapata kile cha kufanyika, fanya kwa bidii zako zote, fanya kwa nguvu zako na akili. Chochote utakachokifanya katika maisha yako, fanya kwa bidii yako na nguvu zako zote. Ndio maana nikamwambia watu kanisani hapa, nikasema ukiona umekwama kabisa kanisani hapo, maisha yamekuwa magumu kabisa, njoo mimi nitakupa kazi, nitakupa hela, sikupi hela mkono. Huo ujinga sifanyi. Nitakupa kazi, nitakupa mzigo mzito, sio mdogo. Ukimaliza utapata hela kidogo. Yaani ukiona kabisa mambo yamegoma, lakini nataka ujenge kanuni kichwani mwako ya kufanya kazi. Lazima ujitume kwa nguvu zako na akili zako zote, lakini ikifika muda wa ibada uko kanisani. Ukifika muda wa kwenda kusali kanisani. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanafanya kazi lakini hawafanikiwi. Kuna watu wanafanya kazi, anapata hela kama nilivyokuwa nimepata mimi, alafu unashangaa unapata ugonjwa, hela yote inaondoka. Unapata hela alafu yote inaibiwa. Unapata hela alafu matatizo yanatokea au unatokea matatizo mengine. Kwa lazima upate ulinzi wa Mungu. Tunakuja kanisani kwa sababu tunapata ulinzi wa Mungu. Lakini kuna ushirikina, unapata hela unaanza kuroga, unaona marowerowe, usingizi ulali usiku. Ninaongea kuhusu mapambano. Kwa kuna mambo mawili ya kubalance. Muda wa ibada mbio kanisani. Muda wa kutafuta pesa, katafute pesa kwa nguvu zote. Ukipewa ufanye jambo lolote na mtu yoyote chini ya jua, fanya kwa nguvu zako na akili zako zote. Haitapita muda, huyu mtu wa kwanza aliyekupa kazi atakuita tena mwingine kesho, atawasimulia. Mfano, nimeenda Dar es Salaam juzi, ni mtu tu alifanya kazi na mtu mwingine mwaka jana, akasema yule mchungaji, yule jamaa yule ni mzuri sana kwenye kitu hiki. Kwa sababu nimefanya vizuri nikapewa sifa. Natamani ushirika wa mahali hapo, ukiambiwa nenda kalime shamba, kalime shamba bila kusukuma mtu yote, fanya the best shamba. Ukiambiwa nenda kasafishe kitu fulani, kasafishe kwa nguvu zako zote na akili zako zote, ndipo utajiri utakuja. Ngoja nikwambie, usiwaze hela leo. Hela leo utapata. Waza kuhusu nini kitafanya watu wakuite kesho, wakuite kesho kutwa, wakuite kesho yake. Lazima ubadilike namna ya kujiongoza. Lazima, ndio maana mimi katika maisha yangu nataka tu msimamo kama huo, kwa sababu ndio maandiko matakatifu. Ukinipa kazi, hata kama hailipi leo, hata ukisema nifanye bure, maadamu umenipa kazi, nitaifanya. Sitalalamika hujanilipa vizuri. Ninajua kwamba Mungu nayemtumikia atanilipa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nayemtumikia atanipa nafasi nyingine, hela nyingine nyingi. Kwa mimi siwezi kuhusu malipo. Tufanye kazi. Lakini najua kupitia pale Mungu atafungua mlango mwingine wa muujiza. Na hata siku moja hutasikia mtu ambaye anajielewa analalamika. Lakini kuta mtu ameshafika kwenye kazi, huyu jamaa kwanza anatulipa hela ndogo, huyu jamaa hafai. Namwangalia kupiga kibao. Wakati unaongea na huyu mtu kuhusu kazi ukumwambia, leo umetoka na unaanza kulalamika, ni ujinga wa hali ya juu. Watu wote waliolalamika katika kitabu hiki, walionung'unika, waliopiga kelele, wote hawakwenda mbali. Ngoja nikwambie, hatumtumikii mwanadamu kwenye maisha yetu, tunamtumikia nani? Na Mungu sio dhalimu. Mungu atakupa neema kwenye milango mingine mingi. Wewe tu ukipata chochote cha kufanya duniani, fanya kwa nguvu. Kama unatakiwa ni msusi, suka kwa namna ambayo watasema hakuna msusi mwingine Zuzu kama huyu. Kama inataka ni kufagia nyumba, fagia kwa namna ambayo watasema hakuna mfagiaji mzuri kama huyu. Kama kazi yako ni kupika mandazi, tulia vizuri, pika mandazi kwa namna ambayo watasema hakuna mandazi mazuri kama haya. Tengeneza sifa njema katika maisha yako.
Na ndipo utajiri utakujia kama nuru ya asubuhi. Hutakuwa na sababu ya kulala mpaka saa 3 asubuhi nyumbani kwako. Huo ni ujinga na ni umaskini wa mwisho duniani. Hakuna maskini ambaye amefanikiwa kulala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika mwezi wa somo la hekima. Leo naongelea hekima ya kupata utajiri. Misingi gani na maarifa gani ya kuweza kupata utajiri kibiblia? Mwisho, usiwasahau maskini na kumtolea Mungu kwa lolote utakalopata. Biblia inasema kwamba ni dhambi kwenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Maana yake kwamba Mungu hajakubariki chochote. Kumbuka maskini, watolee maskini kwa faida yote utakayoipata. Mkumbuke maskini. Maskini wako wengi kila siku wapo, na Biblia inasema kwamba Mungu ni baba yao. Unapowapa maskini na kuwasaidia, Mungu anafungua milango. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 31. Mithali 14:31. Unapowakumbuka maskini, umevuna mazao, kumbuka maskini. Tafuta watu ambao wana maisha magumu, wape kitu, ndipo utakapoona nuru yako imefunguka kama jua la asubuhi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu maskini ni mtu ambaye hajiwezi. Sasa ngoja nikwambie, kuna maskini wa aina mbili. Mimi nimeshakutana nao barabarani, mtu anasukuma kigari, yeye mzima, anayesukuma ndio mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa mpuzi nini, unafanya nini? Nenda kafanye kazi, wewe unaisukuma, tuna nguvu. Maskini ni kwamba huna nguvu zozote, sijui unanielewa. Maskini ni mtu ambaye hana hata mikono na miguu, unamwona kabisa ni maskini. Mimi sio maskini anataka omba, ana miguu miwili, ana macho mawili, ana mikono, huyo sio maskini, huyo tapeli. Najielewa. Kwa lazima utofautishe. Na ndio maana sehemu nzuri ya kutoa msaada akatoa hospitali. Kwa sababu kule lazima uweze kurudia mtu unamjua kabisa ni maskini anahitaji. Lakini kuna mwingine unamuona miguu yote imetoka, mikono yote imetoka, unafanyaje? Ana miguu miwili, ana mikono miwili, ana macho, ana masikio, eti maskini amekata kiu. Badilika mtizamo, badilika msimamo. Waweza kuwa shida leo, lakini hatutegemei utakuwa na shida miaka 3. Waweza kuwa na shida leo, lakini hatutegemei utakuwa na shida miaka miezi miwili. Tunategemea baada ya hatua hii akili yako itaamka, utajituma, utapata hela na utafanikiwa. Ila naomba nikwambie tena, nasema kwa maumivu, watu wengi ambao nimekutana nao wanakuja kanisani wana maskini, wana shida, tunaomba pamoja, tunashauriana namna ya kupata utajiri. Akishaanza kupata pesa, unakutana naye baada ya miezi 6. Ah, kanisani vipi, mbona huji siku hizi? Bwana, niko busy. Busy kwa Mungu, busy kwa Mungu. Mpendwa katika Bwana, umaskini utakujia mara mbili tena mara tatu kuliko vile ulivyokuwa. Mwaka mmoja baadaye anakuambia naumwa, hali yangu ni mbaya, mchungaji niombee. Unamwambia wewe jifunze, whether una hela, una hela, whether una pesa kwenye akaunti, una pesa kwenye akaunti, maisha yako yawe ya kumcha Mungu kama tabia. Wakati wa mavuno, wakati wa kupanda, unamtii Mungu. Wakati una pesa, wakati hauna pesa, muda wa ibada, heshima, ndipo maisha yako yatakwenda juu kila siku. Tusimame. Mbele zako tunainama, rabo shekereba mekereba jidurobo saba makoria rabo shideba mekia rabo. Sema, baba yangu, baba yangu, ninakushukuru zaidi, nimesikia neno lako, neno gumu, neno gumu kama sindano kwenye mifupa yangu, lakini naomba nisaidie, nijielewe, niamue kubadilika. Baba, sihitaji kuwa maskini, nimechoka na umaskini, nahitaji kuwa tajiri. Shika kichwa chako, sema, Baba, nakuomba nguvu ya Roho Mtakatifu inisaidie kubadilisha namna gani ya kufikiri. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwangu, ili Bwana nikafikiri na vile unavyotaka, ili Bwana nikafikiri kama unavyofikiri, na maisha yangu yabadilike. Kila aina ya ukungu, kila aina ya kutu Ambazo zimekaa kwenye fahamu zangu na kuniletea umaskini, nafuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, futa kila umaskini, futa kila kutu katika jina la Yesu. Sema, baba yangu, baba yangu, neno lako linasema wana akili njema au wakuchao wewe. Ninaomba Mungu, kuanzia leo, kwa mkono ambao nimeshika kwenye kichwa changu, kichwa changu kiwe na akili njema. Ninakataa umaskini, ninakataa uvivu, ninakataa uzembe katika jina la Yesu. Nipe uwezo wa kuwa na bidii.